Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Naam, shalom mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai umri wa afya na muda kama na huko kando kando ya redio yako kwa ajili ya kuendelea kusikiliza matangazo yetu na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu toka eneo mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Naitwa Safari Almasi ambaye ni mchambuzi wako wa leo. Mitamboni nasaidiwa na Isaac Mulucha pamoja na mwenzangu mchumba wa mkulima na Fatuma ambaye atatujia na habari muhimu na jopo zima. Nasema karibu msikilizaji, kama nilivyokujuza kuwa uchambuzi wetu wa habari unakuwa kukubikwa na habari muhimu, na kama nilivyokuambia hapo awali, mchumba mkulima, karibu.
Shukrani sana mwenzangu Safari Dile Halimasi kwa kunipa nafasi kwa ajili ya habari muhimu. Wacha sasa tuanze na habari hizi za muji wa Baraka. Umemalizika siku ya Jumapili ya tarehe 20 Julai 2025 mkutano mkubwa wa eneo wa Mashahidi wa Yehova ulioandaliwa ndani ya muji wa Baraka, kata la Mwamsombo, uliokuwa umekusanya zaidi ya watu 2600. Ripoti ya mwenzetu Makelele Omari Ozil ambaye alishiriki pia kwenye mkusanyiko huo utaangazia mengi zaidi. Tuangazie huko Kalemi ni kwamba watu wawili wameuawa kwa kuchomwa moto na raia wenye hasira kali kisha kushikwa wakiendesha kitendo cha wizi usiku wa kucha Jumamosi ya tarehe 19 Julai 2025 katika muji wa Kalemi. Na tutamatishe habari muhimu siku ya leo na habari za kimataifa. Waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa kimataifa na Frankofonia, Bi Therese Kayikwamba amesema kuwa kusainiwa kwa tamko la kanuni kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nao AFC M23 ni hatua muhimu kwa ajili ya usalama wa kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Safari Dilo Alimasi naweka nukta kwa habari muhimu.
Shabash mchumbe wa mkulima na Fatuma kwa habari muhimu. Msikilizaji, tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paka katika mji wa Baraka. Amewasili mjini Baraka Jumapili ya tarehe 20 Julai 2025 mtaalamu wa macho. Kwa jambo hilo ameomba kwa wagonjwa wa macho katika jiji hili kuja kwa wingi siku ya kwanza tarehe 21 Julai 2025 kwenye hospitali ya Baraka kwa ajili ya vipimo mbalimbali. Kwake daktari wa macho David Matias amesema kuwa macho ni kiungo muhimu kwenye mwili wa binadamu, kwa hiyo wale wote wenye kusumbuliwa na matatizo ya macho waje kwa wingi kwa ajili ya consultation.
Nimefika hapa Baraka leo siku ya Mungu. Hapa Baraka si mara yangu ya kwanza au ya pili kufika hapa. Tumefika hapa na tunakuwa kuradio hapa ili tupashe watu habari. Tumefika hapa ili tuonane na wagonjwa wa macho wenye wanasumbuka na shida za macho, ili tulete tena suluhisho kidogo kwa shida ambazo zinaonekana za macho hapa kwetu Baraka na kando kando. Wagonjwa wote wa macho wanahitajika kufika kwa hospitali ya Baraka. Tulikuwa mwezi wa kwanza wa huu mwaka, tulikuwa hapa, kuna wagonjwa ambao walikuwa wanahitajika, watu wanahitaji operation. Wale watu wenye walikuwa na operation tulifanya operation na wengi sana waliona na mpaka leo wanafanya kazi zao vizuri, na ndio maana tunahitaji wengine wagonjwa wakuje wengi, ili tufanye tena identification tuyo wagonjwa ngapi ndio wanahitaji operation, ili tena tuangalie kama tunaweza watia kwingine programu ambayo inaweza kuja. Lakini tunahitaji iwe mtoto, mzee, wote wa mama wote wakuje ambao wanakuwa na shida ya masumbufu ya macho, ya kuona mbali, shida za kuona karibu, masumbufu mengine sa vile ya kusoma, sa vile mtu haoni tena. Tunaomba Wote wakuje kwa mganga ili tufanye maexamen, tuangalie ni shida gani ambayo inaendelea kuwasumbua. Ila naendelea kuwaomba wagonjwa wote ambao wanakuwa hapa kwetu Baraka wafike kesho na waanze kufika kwa hospitali, na kwake inatusaidia kufanya makontrol, na unakuja kwa hospitali unakuja na ile pesa yako ya kuuza dawa, juu inakuwa inatusaidia, tunakufuatilia kwa wakati ambao tuko hapa kwetu Baraka. Mnajua kwamba tunakuja hapa mara ambao programu nationale imepanga, tunakuja kwa programu, hatukuji kila mara. Ni kufuatana kwamba wagonjwa hawayakuwa wengi sana wa kusema kama tunapaswa kuwa hapa masiku zote, ndio maana tunafanya wakati zimoja tunafika, na hivi tumekuwa hapa tunafika ili tuonane na wale wote ambao wanakuwa na mashida za macho. Tunasihi sana mgonjwa kishakuja kufanya consultation, unakuja unatayarisha usina pesa ya kusaidia kununua dawa, na tunaanza kazi saa 2 tutakuwa tuko hospitali ya Baraka. Mnajua ni peke hali yenye iko leo ya insecurity, lakini tumesema kwamba tukuje ili tuangalie ndugu zetu na wanaendelea namna gani, na wenyewe tulifanzia upasuaji miezi iliyopita wanaweza kuja wapite control ili tena tuangalie wanaendelea namna gani.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka ni kwamba muungano wa redio 4 mkiwemo Ebala, Amani FM, Kivu na redio ya kijamii Muungano wa Fizi vimeendesha kipindi cha mjadala ima mission publique Jumamosi ya tarehe 19 Julai 2025 ndani ya mji wa Baraka. Ni katika ule mradi wa kupiganisha ushuru bandia unaotekelezwa na redio hizo 4 ndipo kuliandaliwa na mjadala huo kati ya raia na vitengo husika na kulipisha ushuru na kodi. Bwana Stanislas Kamengele ni coordinator wa mradi huo, anaeleza hapa malengo.
Lengo letu ilikuwa kurahisishia vyombo vya serikali ambavyo vinahusika na kulipisha ushuru na kodi wajadiliane na wakaaji wa jiji la Baraka ili kwamba wawaelimishe kwa ajili ya ulipaji ushuru, pia wawaelimishe kujua ni ushuru gani au kodi gani wanapasha kuilipa, ni wapi wanapasha kuilipa. Mjadala huo ulikuwa ukipita direct kwenye vyombo vya habari, radio zetu communautaire ambazo tunakuwa nazo kwa consortium, na sio tu wakaaji wa jiji la Baraka. Tumeanzia hapo Misisi, tukashuka Fizi Centre, tukatoka Fizi tukakuja Katanga, na leo ilikuwa mjadala wa mwisho kwa safara wetu wa kwanza wa kampeni ambayo tulikuwa nayo ya mijadala au tribune d'expression populaire ma emission publique. Tumefanya jambo hilo ili kwamba tupiganishe, tuchangie serikali yetu kupiganisha wizi, ukwepaji au unyanyasaji kwa wale ambao wanatoza kodi na ushuru, na pia tusaidie raia kuelewa ni kodi gani wanatakiwa kulipa na ni ipi hawatakiwi kulipa. Raia walikuja wengi sana na walikuwa na shauku kweli wajadiliane na vyombo vya serikali ambavyo vinatoza ushuru na kulipisha kodi, lakini kilichokuwa kama vile mshangao wetu, kwa sababu kuna vyombo vya serikali ambavyo tumealika wakuje, kuna wale ndio ambao wanahusika sana, ambao watu wanalalamikiwa sana na raia kusema kwamba wao ndio wananyanyasa watu, hawakuweza kujitokeza. Wamepokea aliko zetu na wakatuahidi ya kwamba watafika, lakini ilipofika muda wa mjadala wote wakakwepa, hawakuonekana. Lakini raia wamekuja wengi na wameleta maswali yao mengi, na wale ambao walikuwa wakitufuata kupitia mitambo ya redio hizo zote nne za kijamii ambazo zimeungana pamoja nasi, watu wametuita pia kwa njia ya simu na wametuandikia vibarua vyao SMS ya kusukuma maswali yao ili kwamba nao wapate maelekezo na mafasirio kwa ajili ya ushuru na kodi ambao wanavilipa, kwa sababu hawaelewi ni kipi wanakilipa na ni sababu gani wanailipa.
Umemalizika siku ya Jumapili ya tariki 20 Julai 2025 mkutano mkubwa wa eneo wa Mashahidi wa Yehova ulioandaliwa ndani ya mji wa Baraka Katala Msombo uliokusanya zaidi ya watu 2600. Ripoti kamili na mwenzetu Omar Makelelo Zil.
Kukujua wewe Yehova inafurahisha.
Chini ya tungo kuu ya habari inayosema ibada safi, mashahidi wa Yehova pamoja na waalikwa mbalimbali wametaja kulishwa vya kutosha kiroho kwa muda wa siku 3 mfululizo, yaani tangu siku ya Ijumaa hadi Jumapili. Wakristo hao wamefuata programu ya ibada kama ipasavyo kupitia hotuba mbalimbali zenye kutegemea Biblia. Hata hivyo, taarifa tunazo zaongeza kuwa wahubiri wapya wa habari njema wapatao 68 wamejitoa wakfu na kubatizwa kwenye mkutano huo wa eneo. Mbaluku Mwali Ronge ni mmoja wa mashahidi wa Yehova, anatoa picha juu ya mkutano huo wa siku 3 mfululizo.
Mkutano iko programu yetu tunafanyaka kila mwaka, tunakuwaka hiyo mkusanyiko mkubwa ya siku 3, na ilikuwa na tungo ya habari au kichwa ya habari ilikuwa inazungumzia ibada safi. Ndio ilikuwa kichwa ya habari. Tulifaidika na mambo mingi, mambo mingi ya mzuri kabisa. Hotuba zenye zilitolewa zinategemea Biblia na ilizungumzia mambo mbalimbali, kwanza kuhusu namna maisha ya Yesu, mafundisho yake na miujiza yenyewe alifanya, jinsi inatufundisha. Tulifaidika na somo ya mzuri sana, na tulikuwa na video za kutuonesha uhalisi ya ile mambo kusudi tuielewe mzuri. Ndio tulifaidika na mambo mengi, namna ya kumwabudu Mungu njia ya mzuri yenyewe anakubali, namna yenyewe tunapaswa kuwa na mwenendo ya mzuri tukimuiga Yesu Kristo, kuhusu batu mbalimbali, kuhusu serikali, kuwa na maoni ya mzuri juu ya ibada, kumtumikia Yehova munjia ya mzuri. Habari ni ya kweli, kulikuwa batu wenye balibatiziwa batu 68. Ilikuwa hali ya kufurahisha sana. Kulikuwa mwenyewe alikuwa na umri ya kushindia ya miaka 80 na ndio alikuwa wa miaka ya juu. Mwenyewe alikuwa na umri ya miaka ya chini, alikuwa na miaka 12. Ilikuwa ya kufurahisha sana. Huko na utaratibu fulani kusudi mtu afikie kubatizwa, sawa vile tu Biblia inatuonyesha. Mbele ya mtu kubatiziwa anapaswa kwanza afundishwe, kisha kufundishwa aelewe ile mambo. Nikisema anatumikisha mambo yenyewe anafundishwa, na kisha anaamua yeye peke kibinafsi kama mie napenda kubatizwa. Hatuna ufundi fulani ya pekee. Sisi tunatangaza, tunajulisha tu basi ile ujumbe wa ufalme, kweli ya neno ya Mungu, na ile ndio nabavuta basi bo peke wanaona kama hii mambo iko kweli na wanapenda kumwabudu Mungu kwa njia ya kweli. Sasa gisi hii tungo ya habari ilikuwa inasema juu ya ibada safi, banavutiwa. Sasa gisi hii tena inapita itavuta tena pengine basi wajichunguze, wachunguze kuhusu ibada yenyewe nafanya kama iko safi mbele ya Mungu.
Pamoja na hayo, kwa kuwa kazi kubwa ya mashahidi wa Yehova ulimwenguni ni ya kufanya watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi kulingana na agizo la Yesu kwenye andiko la Mathayo sura ya 28 mistari yake ya 18 hadi 19. Kwenye mkutano huo waliobatizwa walikuwa na mtazamo gani juu ya hatua hiyo walioifanya? Hawa hapa wamoja kati yao wanajieleza mbele ya microphone za redio ya kijamii Kivu.
Naitwa Catherine Sharp. Kenye kinilisukuma mimi nibatizwe ni kwanza upendo wangu kwa Yehova ndio kilinituma mimi nibatizwe, na juu nampenda sana, napenda kumtumikia Yehova maisha yangu yote. Ni furaha sana kumtumikia Yehova kwa maisha yake.
Je nditwa Tusenge Aline Furaha, njemba mu ishengero ryo mu Lusenda. Ndashimye ukuntu ndabatije kubera nshaka gukorera Yehova ubuzima bwanje bwose, ndishimiye, niyo mpamvu ndabatije. Umva umunezero mwinshi cyane kubera ndabatije, nta munezero usumba ngaho kuba umukozi wa Yehova. Abatarabatizwa, abatariga ivyerekeye Yehova, nzobigisha kugira nabo baronke umunezero ufise, kugira nabo bashike kuronka ubuzima budahera muri paradizo.
Nyeni mwibuzi bwa Dina nashaga mukutaniko ye emirimu nasimu kubatizibwa nani nigende kuguma netengenezera Yehova. Nibwiti nilile furaha nyingi kubona abandi bazungulusiri bali n'ubusime nena nasima tugendereranwe nyena ngababwirako ibya Mungu bitagodere. Buli musigo nago muning'ini ngakulya naho umukola makazi munyumba.
Mimi naitwa Rusia Awale, natoka hapa Baraka, mkutaniko ya Baraka Laki. Mimi nimeamua kubatizwa kwa sababu nampenda kwanza Yehova, na jambo ya pili zaidi napenda kuonyesha shukrani juu ya mwana wake Yesu Kristo mwenye alitutolea kwa ajili ya ukombozi. Ni juu napenda kuishi kulingana na kanuni za Mungu. Naweza kuwashauria kwamba nao wajikaze tu kupenda kumtumikia Mungu au kuanza tu kujifunza kwa jambo kidogo kidogo, wanaweza fikia kuweza na kufanya mabadiliko maisha yao.
Mimi ni Ramse Chomba, ninakusanyia Baraka Ville depuis nilimaliza shule ya university, nilikuwa na nia nitumikie Yehova. Njo namna hatua yangu leo imefika ti na kuweza kubatizwa. Donc ndoto yangu imekuwa ya kweli. Familia yetu yote hakuna Témoin de Jéhovah. Wakati mimi nabatizwa nilijisikia vizuri sana, niliona upendo wenyewe ndugu na dada walinionyesha.
Jina langu ni Olivier Mwamba, naikalaka mu quartier Wazo. Bo, Yenye ilinisukuma mi kukamata ile decision ya kubatizwa ni amour yenye niko nayo envers Jehova. Fete wakati nilijifunzaka Biblia nikagundua ukweli, kaonaka inaweza kuwa mzuri sana nikamata ile decision ya kubatizwa na nikafanya vile. Yaani ni ile upendo yenye niko nao kwa Jehova ilisababisha mimi nikamata ile decision ya kubatizwa. Bo, nilikuwa napenda sana maisha ya kuhubiri zaidi zaidi sana, nilikuwa nafurahia maisha ya pioneer, na kugisi mimi nabatizwa naweza furahia kama batanikubalia nikuwe pioneer hata msaidizi, kisha nikuwe tena pioneer wa kawaida baadaye. Ndio mradi kwanza yenyewe mimi nakuwa nayo kabisa ile baada ya kubatizwa.
Mwishowe, Bi Angelani Nestor, mwingine kati ya washiriki, ameomba watu wa namna yote kujiunga na tengenezo la Yehova kwa ajili ya kujifunza Biblia pamoja na mashahidi wa Yehova, haijalishi umri kuwa umesonga.
Twabano kabisa, lakini ome ono nsangano leshile betu leshiwa na Mungu wetu Yehova yetwa ome a bala bosa motekene na pasho kule kamba betu bashingwa misai ala nyuma tubile batu bania kilo no suku tushile manga lombaka kucho bana ati i iya wabula batu msao wangene walushiko atubula mwami wetu Yesu Kristo mandeo amatayo mumabe na binachi na nchinju yomi na binachi watana nibo ono nsao wangene uno obole bato boss tombaka wa abe iushuhuda mbato bose nituma ao ati twalo atumia nibola batocho msao na luno usuku bala balo wacha bashekene na ule Mungu wetu Yehova ituma tule embe abatu babo omakala mayo nlanga nsenge bene beno na wa umri wanu nisheke na ushile wasonga kabisa anga nikyo ambela abecha wa ne Yehova mpaka nikyo wana ibya wa eke naye ngende nte mwake wa ma ambe makala kabisa uisela obinlanga nsenge isela obe mwenyewe bope tona bashi ila tuki batumwise ela Mungu wetu Yehova iyo toto wa ngufu ni eta yakimi na babe antema kama bashekene nino ule Yehova omawono oni ikela la kikambo kabisa Biblia Yehova oba makalo mpaka nini shile mocho bene bene akini ikyo ubiri nikyo mato ano naye abela nayo siba o na achwa iyo abola bati kambo langeni makala mwene ombi imakyo omba ngufu akino makala manini mwenyewe shina bacha to e akini Yehova mpaka hale Mungu wa makala wale manga iyo omba basha ita ao ati.
Yangu yote nitakusifu Baba, nakupenda.
Asante msikilizaji, ilikuwa ni ripoti yake Omar Makelele Ozile ya kuhusiana na mkutano wa mashahidi wa Yehova. Na hivi sasa ni muda wa taarifa za michezo, naye Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Karibu Mchumbe.
Ndio, asante sana mwenzangu Safari Dilwe Halimasi kwa kunipa nafasi kwa ajili ya habari za michezo leo. Wacha tuanze na mechi hizi za kirafiki ambazo zilipigwa huko Kalunja ambako anaita Kalu City. Kulikuwa na mechi ya kirafiki kati ya FC Misri dhidi ya Amazon, na hivyo FC Misri kupata ushindi wa bao 1-0, mechi ambayo ilipigwa kwenye muda wa saa 9:30 majira ya pale kwenye manispa ya Kalunja. Vile vile pia kuna michuano ambayo inaendelea kupigwa huko ndani ya sekta ya Tanganyika ambayo inaitwa Tanganyika Cup, na hivyo kulikuwa na mechi mbili maeneo ya pale Mboko. Mechi ya kwanza iliweza kukutanisha kati ya klabu ya Muungano ya Kabondozi dhidi ya klabu ya FC Kenya, na hivyo FC Muungano ya pale Kabondozi walipata ushindi wa bao 2-1, na mchezaji bora wa kwenye mechi hiyo alikuwa ni Emile Mandama ambaye alikuwa ni goalkeeper wa klabu ya FC Muungano ya pale Kabondozi. Na kuna hili shirika la kimaendeleo ambalo linaitwa Famad liliweza kumpa tunzo ya mchezaji bora. Na vile vile pia kwenye michuano ya Coupe du Congo, klabu ya AS Simba ya huko Kolwezi wameweza kuwa washindi wa michuano hiyo ya Coupe du Congo katika mwaka huu wa 2025, ambako wameweza kuwafunga klabu ya MK ya huko Kinshasa bao 1-0, na hivyo klabu ya AS Simba wameweza kujinyakulia kitita cha pesa dola 250,000 kama vile washindi wa michuano hiyo. Na kwenye michuano ya kombe la kimataifa barani Ulaya kwa wanawake, michuano hiyo imekuwa katika hatua ya nusu finali. Mechi hizo zitaendelea tariki 22 ambako itakuwa ni siku ya pili.
Uingereza wataweza kukipiga dhidi ya Italia, huku siku ya Jumatano Spain wataweza kukipiga dhidi ya Ujerumani. Na tukiangazia vile vile pia kwenye habari za mechi ambazo zinatarajiwa ni kwamba mechi kubwa inatarajiwa kuweza kupigwa tarehe 23 na tarehe 24 mwezi wa 8. Hii mechi bado ipo mbali, kati ya klabu ya FC Mirage ya huko Mkolwe ambayo inaitwa Chimia Aya wataweza kukipiga dhidi ya Interstar kutoka huko Burundi, mechi ambayo itapigwa kwenye uwanja wa Tata Nyongolo pale Mboko. Na wacha nimalizie na habari hizi za tetesi za usajili, ambako mchezaji wa klabu ya Les Aigles du Congo na mzaliwa tarafa la Fizi Linda Mtange Don amekanusha habari za yeye kuweza kuhusishwa na klabu za huko nchini Tanzania, ikiwa miongoni mwazo ni klabu ya Yanga Africans pamoja na Simba. Mchezaji huyo wa zamani wa klabu ya FC Flambora na Kalunja Sport, Linda Mtange Don amesema habari hizo bado ni habari za uongo. Mwenzangu Safari Dilo Alimasi naweka nukta kwa habari za michezo kwa siku ya leo. Asante.
Ni kushukuru mchumbe wa mkulima na Fatuma. Msikilizaji, endapo ndio unakuja kujiunga nasi, nikumbushe kwamba hii ambayo unaendelea kutegea sikio ni za Kiswahili ya Radio Kivu na tuko kwenye uchambuzi wa habari masafa ni 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na kwingineko ni kwamba ni vema viongozi wa vikosi vya wazalendo kuendelea kukumbusha kila mara wanamemba wao namna ya kuishi na kufanya kazi na raia ili kuepukana na itilafu ndogo ndogo zinazoripotiwa kati yao na raia. Ombi hilo ni lake mwananchi leader wa eneo hili Bunguke Masaselebon. Akiwa mbele ya redio yako, leader huyo amesema kuwa kuna kuwa na umuhimu mkubwa wa raia kuendelea kuzungumza vema na wanamemba wa vikosi vya wazalendo, hasa ukilinganishwa na wakati tuliomo. Bunguke Masaselebon anaeleza afuatayo.
Kundi za wazalendo tofauti zenye zinaweka wa agent mu materrain, napendekeza ya kwamba wakubwa wa vikosi tofauti wa wazalendo wakamate muda wa kupatia bacadres bale bako materrain formation namna gani ya kujicomporter na raia yetu ya territoire ya Fizi na Uvira na Kongo nzima pale kwenye gouvernement iko, kwa sababu sisi raia tunategemea ulinzi wa wazalendo kwetu sisi. Sasa tukisikia tena manyanyaso wa wale watu wanaotuchunga wanaotulinda, itatupatia oga. Basi kweli kama leo hivi tarehe 19 za mwezi wa 7 mwaka 2025 tumepata malalamiko ya kwamba kuna baadhi ya wazalendo ambao wako ku service ya renseignement walinyanyasa wa commerçant, kusema ya kwamba inatakiwa wapatie infraction zenye hazifanani na infraction za biashara yao. Kuna watu wanaosha makala, kuna watu wanaosha bunga, kuna watu wanaosha samaki na kuna wengine wanaosha maappareil Android ili ya kuleta maendeleo na changamoto za maendeleo ya ville yetu ya Baraka na territoire ya Fizi. Sasa ile itatupatia oga. Unakuta watu wako muterrain hawacommuniquer vizuri, hawaelewani. Kukiwa tatizo wanakimbilia kuleta mainfraction, wanakimbilia kuleta kufungana kwenda ku bureau kubwa. Sasa tachunga raia namna gani kwa kuwaogopesha? Na mutu kama shauri, mutu anachungiwaka na batu yake mumungini yake. Kwa hiyo tunaomba sana kama pendekezo, wakubwa wote wa magroupe zote zenye tuko nazo za wazalendo watie parade, watie formation mu watu wao mu materrain, wakiwa wanaingia kufanya kazi, waelewane na waraia, waelewane na wacommerçants, waelewane hata na serikali yenye natuongoza ya gouvernement ya Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi, ili kesho tuishi vizuri, na tunaamini wataendelea na kutulinda na kutuchunga vizuri bila matatizo. Sisi ni wakaaji wa muji, tukiona matatizo hatuwezi nyamaza, tunatakiwa tunapana ripoti ili kesho kujikosoa. Waingereza wanasema we learn after mistakes, kujifunza baada ya kosa ni vizuri sana. Wafaransa nao wanasema quelquefois le malheur est bon. Ile matatizo yenye litokea leo itatupatia fundisho kesho kwa kuripoti, ili kesho kuwe correction nzuri na kuwe matumizi mazuri, isiwe kila mara raporo za mubaya kwa watoto zetu, na sisi tunawategemea. Ile itaturidhisha sana kama vile wakaaji wa territoire ya Fizi na vile tu Baraka. Asante sana.
Na hivi sasa tupindikie katika mkoa wa Tanganyika huko Kalemie ni kwamba watu wawili wameuawa kwa kuchomwa moto na raia wenye hasira kali Kisha kushikwa wakiendesha kitendo cha wizi usiku wa kuamkia Jumamosi ya tarehe 19 Julai 2025 pa Kalemi. Olombwe DJ Doctor kutoka Kalemi na ripoti kamili.
Inakuwa ni vijana wawili ambao majina yao bado kufahamika. Wahanga hao wawili, kufuatana vyanzo vyetu, walikuwa wanafuatiliwa kwa kesi tuhuma ya wizi kuripotiwa mtaani Kaozi, tarafani ya Jilake hapa Kalemi. Matukio kama nayo ya huzuni inakuwa inaripotiwa usiku wa kuamkia Jumamosi kama na hii, watu wa wawili walipokuwa wanatiwa mkono usiku huo na raia wakiwa katika kasirani kutokana na kuzuka kwa kesi ya ukosefu wa usalama ikiwemo matendo ya wizi, hawakuwa kabisa nafanyikiwa kujipenyeza kutokana na umakini wa umati wa raia wa eneo kama na hiyo. Walikuwa nakamatwa na kuuawa wakiwa wazima na kuchomwa moto. Kufuatana tu na kuzuka kwa kesi ya ukosefu wa usalama hapa mjini Kalemi na kutokuwa vile vile na kupatikana kwa jibu kutokana na changamoto kama na hili, raia wanakuwa naamua kwa sasa kujigharamia wenyewe. Ni kwa hiyo pasipokuwa na jela, raia wanakuwa naendelea kabisa kutumia masuala ya kujiamulia wenyewe. Pale wanapokuwa na kamata mhanga wa matendo ya wizi, wanakuwa naamua kumuua kabisa. Kesi ya wizi kwa kutumia mapanga na silaha inakuwa inaendelea kuripotiwa kwenye mitaa mbalimbali ya kata ya Kalemi, na hiyo wakati ule mmoja raia nao wanakuwa naendelea vile vile na suala la kujihukumia wenyewe kwa kuua watuhumiwa. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Na kwenye habari za kitaifa ni kwamba waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa kimataifa na Francofonia Bi Therese Kayikwamba Wagner amesema kuwa kusainiwa kwa tamko la kanuni kati ya serikali ya DRC na AFC M23 ni hatua muhimu kwa ajili ya amani. Mengi zaidi na mpisha Isaac Mlucha Shibi ambaye tuandalia ripoti kabla hajaja hapa studioni.
Baada ya makubaliano ya Washington kati ya Kinshasa na Kigali, wajumbe wa serikali ya Kongo na wale wa uasi wa M23 AFC walioungwa mkono na Rwanda walisaini chini ya upatanishi wa Qatar Jumamosi hii Julai 19, 2025 huko Doha azimio la kanuni kama mwelekeo kufikia makubaliano ya amani endelevu katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande wake, waziri wa nchi, waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa kimataifa na Francophonie, Bi Therese Kayikwamba Wagner, njia hii ya serikali ni sehemu mojawapo ya kusababisha suluhisho la kudumu la ukosefu wa usalama na kutokuwa na utulivu katika sehemu ya mashariki ya DRC. Sitaki kujipanga kufanya uvumi au kutoa asilimia kama unavyotaka, lakini nadhani ni hatua muhimu sana kama tulivyoona katika mchakato ambao ulisaidiwa na viongozi wa Marekani na ambao ulifikia kusainiwa kwa mkataba wa Washington. Tumekubali ikiwa unataka na hatua za awali na katika hali ya mazungumzo na M23, saini ya leo ya tamko la kanuni ni ishara muhimu kwa sababu inaonyesha kuwa tuko kwenye njia nzuri, tuko kwenye mantiki ya utafiti na kupata suluhisho la kudumu na dhahiri kwa shida inayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alijibu mkuu wa diplomasia ya Kongo. Azimio la kanuni sasa linafungua njia ya hatua mpya ya mazungumzo kati ya Kinshasa na waasi wa AFC M23. Kulingana na Bi Therese Kayikwamba Wagner, hali ya Kongo katika uhalali kamili inakusudia kufikia kusainiwa kwa makubaliano ya kisheria kwa pande zote. Tumeadhimia nchi ya Kongo, serikali ya lali imedhamiria kumaliza kukosekana kwa utulivu katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia makubaliano ambayo yatakuwa yanafunga kwa pande zote kama ilivyo kwa mkataba wa Washington. Na kwa hiyo kwa upande wetu ni hatua muhimu, ni hatua na ahadi ya wazi kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini ni kujitolea pia kwa M23, aliongeza mkuu wa diplomasia ya Kongo Therese Kayikwamba Wagner. Maandishi hayo yaliyowekwa baada ya miezi mitatu ya mazungumzo ya moja kwa moja yaliyowezeshwa na Qatar yanalenga kusimamia hatua zijazo katika mchakato wa amani. Kulingana na hati hiyo, pande zote zinajitolea kutekeleza vifungo vya tamko ile la kanuni mara tu baada ya saini yake na hivi karibuni mnamo Julai 29, 2025. Pande hizi zinakubali kufungua mazungumzo ya moja kwa moja mara baada ya utekelezaji wa ahadi zilizomo katika azimio hili la kanuni ili kuzindua majadiliano juu ya makubaliano ya amani kabla ya Agosti 8, 2025. Kulingana na azimio la kanuni, mazungumzo haya yatakuwa sehemu ya makubaliano ya amani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Rwanda iliyosainiwa Washington mnamo Juni 27, 2025. Pande zote zinajitolea kufanya mazungumzo ya makubaliano ya amani kwa roho ya uwajibikaji, ushirikiano na maelewano kwa lengo la kufikia makubaliano na kusaini makubaliano hayo kabla ya Agosti 17, 2025. Kusainiwa kwa makubaliano ya kanuni hii kunakuja wakati ambapo kunaendelea na mashtaka kati ya serikali ya Kongo na waasi wa AFC M23.
Tangu mwanzoni mwa mwaka vurugu zimeongezeka katika sehemu hii ya nchi ambayo ina mpaka na Rwanda kufuatia mashambulizi ya AFC M23 na jeshi la Rwanda DRF uko Goma na Bukavu katika majimbo ya kaskazini na kusini ya Kivu. Mapigano haya na jeshi la kawaida yamewaua maelfu ya watu kulingana na serikali ya Kongo na UN inayozidisha mzozo wa kibinadamu zaidi kwa mamia ya maelfu ya watu waliohamishwa.
Asante sana Isaac Mlucha kwa ripoti yako. Msikilizaji, bila shaka ni hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa wale ambao walinitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari, na shukuru jopo zima la wariri wa habari wa Radio Kivu waliokamilisha kuziandaa. Nilikuwa Safari Almas Lemetinware ambaye nikuletea uchambuzi wa habari, nilisaidiwa mitamboni na Isaac Mlucha Ashibe, na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.